Okay, the waiting is over kwa sababu sasa hivi album tuliokuwa naisubiri kwa muda mrefu sana watu wa West Africa, East Africa, sasa hivi imeshakuwa out. Album kutokea kwake Wizkid Dayo kutokea Nigeria. By the way, More Love Less Ego kutokea kwake Wizkid Dayo. By the way, hii ni album ambayo imesubiriwa sana, lakini pia iliweza kupelekwa mbele baada ya Wizkid Dayo kuweza kuheshimu swala la msiba wa mtoto wake na Davido Ifeanyi ambaye alifariki Novemba 1. So hii album ilisogezwa mbele na sasa hivi ndo time sahihi kabisa ambayo Wizkid Dayo ameweza kudondosha hii album ambayo ina nyimbo 13. By the way, nitakutajia track list ama list ya ngoma ambazo zinapatikana na wasanii ambao wamewashirikisha katika hii album. Ngoma ya kwanza inaitwa Money and Love, ya pili inaitwa Balance, ya tatu inaitwa Bad to Me, namba 4 inaitwa To Sugar akiwa amefanya na Ayra Starr kutokea Mavin, na ngoma inayofuata inaitwa Everyday, inayofuata inaitwa Slip in Slide akiwa amefanya na Skill Bang kutokea Jamaica pamoja na Shenseea, na inayofuata inaitwa Deep, inayofuata inaitwa Flower Parts, inayofuata inaitwa Wow akiwa amefanya na Skepta pamoja na Naira Marley, na inayofuata inaitwa Pressure, inayofuatia inaitwa Plenty Loving, inafuatiwa na Special akiwa amefanya na Don Toliver, inayofuatia na inayotufungia listi hii inaitwa Frames, Who Gonna Know. Hii ni album ya kwake Wizkid Dayo ya More Love Less Ego, yani mapenzi mengi ama love nyingi na chuki zinakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ni kama imebeba content nzuri sana kwenye upande wa jina la hii album. Na by the way, sasa hivi inapatikana katika platform zote na nategemea pia records zianze kuvunjika kwa sababu tunafahamu Wizkid ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana kwa upande wa Afrika, lakini pia upande wa Amerika, kwa sababu tumeshaona baadhi ya matamasha yake ambayo amefanya nje, amekuwa akifanya vizuri na watu wana vibe naye kila wakati anapopata time ya kuweza kuwapelekea burudani katika nchi zao. So unategemea nini kutokana na hii album, na unategemea labda hits gani zinaweza zikatokea hapa? Mimi nilitegemea pia kumuona labda humu ndani mtu kama Burna Boy, lakini pia mtu kama Tems ambaye tunafahamu Tems aliweza kuiblow up ile album iliyopita ya kwake Wizkid Dayo Essence, kwa sababu iliweza kufanya vizuri sana kutokea upande wa Afrika na nje, I mean, nchi za nje, kwa sababu ya ngoma ambayo amefanya na Tems, na pia ile ngoma ndio ilimfanya Tems pia aweze kukutana na watu wengine wakubwa kama vile Rihanna, kwa sababu iliweza kumpeleka mbali sana. Lakini kwenye hii album tumeona wasanii ambao wanatokea Nigeria ni kama Ayra Starr kutokea Mavin na Naira Marley, na baadhi ya hao wengine ambao sio kama wanafika sana kwenye upande wa East Africa, lakini wameweza kuingia humu ndani. Kwa upande wa Jamaica tumemwona Shenseea ambaye pia anafanya vizuri sana na ana rekodi nzuri by the way. Hii haijawa na collaboration nyingi sana na watu ambao wamejulikana kwa upande mkubwa sana, ukiachana na huyu Naira Marley pamoja na Ayra Starr pamoja na Shenseea na Don Toliver, lakini hawa wasanii wengine ni kama vile wa kawaida. So niambie, unadhani hii album inaweza kafanya vizuri na ngoma gani zaidi ambayo inapatikana kwenye hii list unadhani inaweza kafanya mziki huu uweze kuendelea kupewa heshima kutokea upande wa Nigeria? Kama hujaisikiliza hii album, sasa hivi inapatikana katika platform zote, unaweza kupakua na kuweza kusikiliza. Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV. Nashukuru kwa muda wako, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata habari na burudani kila tunapokuletea kupitia mitandao ya kijamii. Thank you for your time.